Katika siku 10 hizi za maombi, leo siku ya tano, nakaribisha kwenye somo la tano linalosema tubu na jazwa na Roho Mtakatifu. Tubu na jazwa na Roho Mtakatifu. Fungu elekezi ni Matendo ya Mitume 1:4 hadi 5, 2:1 hadi 4, 2:37 hadi 39, 3:19. Leo tunaalikwa kufanya mambo mawili tu muhimu: kutubu na kujazwa na Roho Mtakatifu. Yesu aliwaahidi wanafunzi wake kwamba wakisubiri kwa imani wangejazwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ahadi hii ilikuwa kwao tu wakati ule, sio tu kwao, hata leo ni kwa ajili yetu. Ni kwa kila anayemwamini na anayemkaribia Mungu kwa moyo wa unyenyekevu. Ahadi hiyo inaweza kutimia pia katika maisha yake. Yesu anatufundisha kwamba Baba wa mbinguni yuko tayari kutoa Roho Mtakatifu kwa wale wanaomuomba kulingana na Luka 11:19-3. Mungu hahitaji kitu kikubwa kutoka kwetu. Anachohitaji ni moyo ulio wazi na unaotubu. Kwa hivyo katika muda wako wa kipekee pamoja na Mungu, chukua muda mfupi kujichunguza. Angalia maisha yako, tubu dhambi zako mbele ya Mungu na umwombe akujaze na Roho Mtakatifu kwa kipimo kipya zaidi ya ulichokipokea hapo awali. Tumeanza mwaka 2026, hakikisha kwamba pia umejazwa na Roho Mtakatifu kwa hali ya juu sana, ametawala maisha yako yote. Kama wewe na familia na marafiki zako, shirikianeni kwa upendo mkikumbuka zawadi mlizopokea. Tafakari ni zawadi gani Mungu anatamani kuwapa leo. Ombeni pamoja ili Roho Mtakatifu ajaze kila moyo. Kwa hivyo wewe pamoja na familia ya kanisa, katika maombi ya pamoja, dai ahadi ya Yesu. Omba, tafuta, gonga. Mungu yuko tayari kumwanga neema yake juu ya watu wake. Yuko tayari kukujaza na Roho Mtakatifu ikiwa utataka, utafungua moyo wako kwa ajili yake. Kwa hivyo somo muhimu la leo ni kwamba tunapotubu kwa dhati na kuomba kwa imani, Mungu hujaza Roho wake Mtakatifu ili kubadilisha maisha yetu na kanisa letu. Je, ni kusudi lako? Basi tuwe na ombi. Asante Yesu Kristo, kwani umetuahidia Roho Mtakatifu. Tufanye tuwe tayari kupokea zawadi hii ili kwamba maisha yetu ipate kupendeza. Tunaombea watu saba ambao naombea na wale ambao huu mtazamaji pia nawaombea. Tunaombea pia wafanyabiashara wote, walimu na wanafunzi, waganga, katika jina la Yesu Kristo, amina. Ndugu, usikose kusubscribe, like na kushare. Ikiwa utakuwa na ushuhuda katika siku 10 ambazo zilikuwa zimemalizika kwa mwaka uliopita, hata katika mwaka huu unaweza kufanya video ya ushuhuda wako unatutumia, ama wasiliana nasi kwenye namba yetu ya simu ama kwenye comments. Mungu akubariki. Usikose kusubscribe, like na kushare.